Tumekuwa na majadiliano ya kuanza mazungumzo ya kuelewana ili mzozo tulio nao Kenya wa watu kupigana kupitia kwa maandamano usiendelee kuwako, ili tukapate suluhisho. Ninaomba pande zote mbili, upinzani pamoja na serikali, tuwache interest zetu, tuweke chini mamlaka yetu, tuongee kwa niaba ya washirika na Wanakenya kwa jumla, ili tuweze kupata suluhu ambayo itakuwa suluhu ya kudumu. Haya maneno yamekuwako miaka nenda miaka rudi. Baada ya kura, kila wakati huwa tunakuwa na mapigano, maandamano na visa mbalimbali ambavyo vimeleta vifo kwa watu wengi. Ninaomba tafadhali, tafadhali, sisi kama Wakristo tunasema ya kwamba tafadhali, mkikaa mkae mkiwa soba, kila mtu ajitolee kuponya Kenya. Sio kwamba mpeleke ubabe wenu kwa mazungumzo, sio kwamba mtu anataka kujishibisha. Dunia mzima uchumi umekuwa chini, na ukiangalia vizuri, kurecover we must have peace, kwa maana peace ndio itafanya hata njaa haitakuwa na maana, kwa maana tutatafuta kidogo, tukikula tunakula na amani, lakini hata ukipata mingi na hamna amani itakuwa ni ngumu.
Maisha iko juu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu vyakula, haswa mahindi, tumeona imeanza kurudi chini. So tunaambia tu washiriki tunapoombea waendelee kutulia na kuvumilia, na tunajua ya kwamba Mungu akipenda hali itakuwa nzuri hapa mbeleni. Pia tunapokuwa na mambo ya maandamano ambao kama kanisa hatutaki ikue, ngaje ni katiba, tunaomba pia polisi nao wakaweze kulinda wananchi kwa vile sheria inawaambia.
Na sisi kama kanisa tunaomba, tunaombea serikali, tunaombea viongozi. Sisi hatuingilii siasa. Kwa wanasiasa wametulaumu watu wa dini ya kwamba hamsemi hili na hili, lakini sisi tunaomba tuweko na amani na sheria ilindwe na sheria itunzwe. Kama kuna watu walitolewa kwa nyumba wakauawa, sivyo? Waliofanya hayo washtakiwe ili haki ifanye nini? Ipatikane.